Yes bana, mtandaoni kwa moto sana, na leo mtangazaji wa Wasafi FM ni kama vile ameamua kukinukisha kupitia mitandao ya kijamii kwa ile interview ambayo amefanyiwa na moja kati ya kituo kikubwa hapa town kupitia upande wa online. Lakini jambo kubwa ambalo limezua taharuki kupitia mitandao ya kijamii na walimwengu bwana na doubt kuhusiana na ile hapa ni kuhusiana na Diva the Bawse kusema kwamba analipa takribani dola 2000 ambayo ukija uki approximate kwa pesa za Kitanzania ni kama milioni 1 na pointi kadhaa hivi analipa kwa mwezi kupitia mjengo wake. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kupiga hesabu kwamba kwa mwaka analipa takribani milioni 60. Kuna ambao wanaponda na kudai kwamba inawezekana vipi bwana, kwa sababu Diva the Bawse amekuwa ni mtu ambaye ana show off sana kupitia mitandao ya kijamii. Takumbuka back in the days alishia kutuambia kwamba yeye ili aweze kuolewa, yani upeleke mahali ya Tanzania shillings milioni 500. Sasa kwa kuunganisha hapa ni kama vile mambo yamekuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii. Nipo na mdau wa sanaa hii hapa ambaye atajitambulisha, lakini pia takwenda kuichambua kuhusiana na hii interview ambayo ameifanya Diva the Bawse kutoka Wasafi FM. E bana, mambo vipi?
Mambo poa za kwako?
Safi kama kawa.
Kwa kawaida tu.
E bana, kwa wanaokusikiliza lakini pia kwa wanaokutazama kupitia Bina TV, tusanue majina yako.
Okay, mi naitwa officially hivi. Ehe.
Okay, sawa, Official Liz bwana, nafikiri kwamba umeifuatilia kwa ukaribu zaidi interview ambayo ameifanya Diva the Bawse. Lakini kubwa ni kuhusiana, ngoja tuanzie hapa ndoa yake na mpenzi wake ambaye ilizungumzwa kwamba imevunjika, lakini kwa sasa ni kama vile kaeka mambo sawa na kusema kwamba wamerudiana yeye na mpenzi wake. Kuna watu ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni kiki ile ya mwanzo kwamba ameachana, ama wewe kwa upande wako unazungumziaje? Ilikuwa ni kiki ama ni serious wameachana na end of the time wameamua kupatana wakiwa kama wanandoa?
Okay, kwanza watu wa mitandaoni, watu maarufu ni watu ambao sio wa kuamini sana, kwa sababu leo anaweza akakwambia kitu, kwa mfano kama Diva alivyotuambia kwamba ameachana na mume wake, na leo ukiangalia stori anavyopiga ni kama ni watu ambao walikuwa wanatafuta attention fulani hivi, umeona? Kwa sababu mwanamke huwezi kugombana na mume wako ukaenda kumwanika mitandaoni namna ile, unamtolea machafu yake yote, alafu leo unakuja unatuambia kwamba eti tumerudiana, tumesamehana. Kwa sababu unakuta kwamba
Inawezekana vipi eti unamtupia mineno kibao afu end of the time unakuja kusema kirahisi tu tumerudiana eti?
kwa sababu sisi wanawake tunaamini kwamba sisi ni watu ambao tunaweza kuvumilia vitu vingi sana, na ukiachana na mwanaume wako au mpenzi wako, sio kwamba ndo ukamtolee machafu yake yote. Na ukiona kwamba mtu unagombana naye hapa anakuja kukuanika kwa umati wa watu, jua huyo hajafundwa. Kwa hiyo dada yangu Diva pale alizingua, sijui kama waliipanga ile issue. Najua sio mtandaoni sio watu wa kuamini sana, wanda wanatafuta kiki, attention ya watu kuwaongelea hivyo, lakini mimi siamini kwa asilimia 100 kwamba waliachana. Ona, kwa mtu mwenye akili zake timamu ambaye amefundwa, hawezi kufanya vitu kama vile. Alafu ukiangalia Diva ni mtu ambaye pia yupo kwenye ushauri wa mahusiano, ona, na vile vile yule mume wake ambaye ni shehe yule yupo kwenye mambo ya ushauri wa mahusiano. Sidhani kama kitu alichokifanya Diva kilikuwa sahihi, kwa sababu anafuatiliwa na watu wengi sana. Vile vile ni mtu ambaye anawashauri watu, so Diva ni kama alipiga na kitu kizito.
Bwana, kama vile itupiga na kitu kizito, sio eh? Lakini pia katika mahojiano ambayo ameyafanya leo alizungumzia kuhusiana na ukaribu wake na mtangazaji mwenzake kupitia kituo cha Wasafi FM, namzungumzia Dida Shaibu ambaye anapatikana kupitia kipindi cha Mashamsham, na kusema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa anampenda yule dada, lakini kwa sasa hivi hana mapenzi yoyote na Diva na Dida kupitia na moja kubwa ambayo imepelekea ukaribu wao kuweza kuvunjika ni yeye Diva anasema kwamba ni mnafiki kwa sababu kipindi ameachana na mpenzi wake yeye alilishikia kidete na kutaka kujua mambo mengi wakati anafahamu kwamba Diva ni mtangazaji mwenzake kupitia kituo cha Wasafi. Unazungumziaje kwanza hili hapa la Dida lakini pia na Diva wakiwa wanafanya kazi kituo kimoja, lakini Diva amefunguka live kabisa kwamba ampendi kabisa.
Okay, always wanawake ni watu ambao hatupendani.
Unaona, unaweza ukawa na ndugu yako umetoka naye tumbo moja tu, lakini mkawa hampendani. Umeona? Lakini ukiangalia kwa upande wa Diva na Dida, ni watu ambao wanafanya kazi moja, ni aina moja ile. Kwa hiyo ilibidi amuelewe mwenzake. Mbona Diva kuna stori zake ambazo yeye mwenyewe hapa anaziongelea sana. Tuliangalia juzi kati aliweza kupigizana kelele na Gigy Money. So haikuwa na sababu ya kukaa kumwongelea mwenzake, ilibidi tu amuelewe kwamba ile ilikuwa ni kazi, kwa sababu Dida sio mara yake ya kwanza kuongelea watu. So ilitakiwa tu achukulie kwamba ni upande wa kazi, kwa sababu sio Dida peke yake ndo aliongea. Huenda kuna sababu zingine za chini chini, kama nilivyokuambia kwamba wanawake waga hatupendani, labda huwezi jua kwamba walishare shemeji, huwezi jua. Kwa ndo hivyo kwamba mi sijui chuki yao inatokana na nini, lakini kama ndo pia amesema kwamba sababu ilikuwa eti Diva kumuongelea Dida kumuongelea yeye kwa kwenye mitandao ya kijamii ndio sababu ya kumchukia yeye, basi mi sioni kama hapo kuna ubaya, huenda kuna bifu lao.
Lakini ni kama vile Dida ile interview imemfikia na yeye aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna posti ambayo ina dakika chache kupitia upande wa Dida, ni kama vile anajibu mashambulizi kwa kile ambacho Diva amekijibu. Wewe unaona vipi sasa utendaji wa kazi pale Wasafi, watangazaji wanaonekana kuingia katika malumbano, huku Dida huku Diva, lakini kwa upande wa pili kuna mtu kama Juma Lokole naye anaonekana kuingia namna moja ama nyingine kupitia ili pambano. Unazungumziaje kuhusiana na utendaji kazi wao pale?
Kwanza wao ni watu wazima ambao wanajitambua wanafanya nini. Kama narudia tena kuambia kwamba wale ni watu wa mitandao, huenda hata issue yenyewe kusema kwamba Diva anamchukia Dida, huenda wenyewe wameipanga tu kama kiki.
Kwa hiyo inawezekana content kutoka Wasafi pale.
Kwa sababu watatu kwanza ni watu ambao wanapenda drama, hiyo ifahamike. Huenda tu wamekaa wasema kesho naenda kufanya interview na Ricky, kwa hiyo tunaomba uweke hiyo kama kiki. So siamini kama kweli wanachukiana kiasi kile. Na kama ni kweli wanachukiana, basi wakae chini wayamalize wao kama watu wazima, kwa sababu wanafuatiliwa na watu wengi sana, alafu pia wana watoto, wana familia, sio vizuri kujibizana mtandao.
Lakini inawezekana kweli kwa sababu Diva ni mtu ambaye anapenda sana visasi. Tunafahamu back in the days alikuwa akitupiana maneno na msanii Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ni bosi wake. Tunafahamu kipindi kile Diva akiwa Clouds FM walitupiana sana maneno mpaka dakika za mwisho akaja kuombana msamaha. Inaonekana kama Diva ni mtu wa mabifu mabifu sana, yani anapendelea sana hizi mambo za mabifu hizi.
Okay, ukiona mtu kama ni mtu wa mabifu sana, ujue sasa ndio yeye mwenye matatizo, kwa sababu uwezekani wewe kila siku unagombana na watu. Ukiona unagombana na watu sana, we basi kaa chini jitafakari wewe mwenyewe kwamba mimi kwa nini kila siku nagombana na huyu, nagombana na huyu, uangalie unakosea wapi. Ukiona kila siku unagombana na watu, narudia tena, ujue wewe ndo na matatizo hapo. Diva dadangu, kaa chini jitafakari. Inawezekani leo ugombane na bosi wako Diamond Platnumz, waliombana msamaha umesema
Yes, waliombana msamaha na ndio maana Diva unamuona Wasafi FM this time.
Unamuona sasa Diva, na kipindi kile alichogombana na Diamond Platnumz vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea, nilifuatilia, niliangalia. Diva pia ndo alionekana na matatizo kwa sababu wakigombana, uzuri wa mitandaoni ni kwamba kila mtu anaongea lake, umeona. Sasa hapo ndo unazidi kufuatilia, unaona nani mwenye matatizo. Dadangu Diva ana matatizo labda ya kiakili au ana bado msongo wa mawazo. Unajua mapenzi yanaumiza sana.
Bana, sifahamu, watafahamu watu ambao wako katika mahusiano kwa sababu mimi bado sana sijaingia huko.
Ukiwa kwenye situation ambayo yupo Diva, unakuwa unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe baadaye unakuja kujutia, kama tuliweza kuona aliweza kumwanika mwanaume wake, kama anaweza kumtolea mabaya mwanaume wake, alafu leo akwambia wamerudiana na wako pamoja, unaweza kujua ni kiasi gani mtu ambaye yani akili zake zilivyo. Kama mtu kajua akili zake zilivyo, basi naachana naye. Kwa mimi nipo upande wa Dida, japo sijajua, ila chini kidogo.
Okay, sasa tumalize kweli hapa. Imekuwa ni kawaida sana kwa macelebrity kuweka wazi mambo ambayo anafanya. Kwa mfano unamkuta celebrity amenunua Range Rover, basi utakuta mtandaoni anakuja kuzungumza Imenitoka milioni 500 hapa, mara utakuta imenitoka milioni 60 kwa ajili ya kulipa kodi. Si unanielewa? Mambo kama hizo hapo imekuwa ni kawaida sana kwa macelebrity. Hivi ni sahihi ama ni ushamba kwa macelebrity kuweka aina ya pesa ambayo unalipa kwa ajili ya matumizi ya kodi ama aina ya pesa ambayo ulishalipa kwa ajili ya manunuzi ya kitu kama gari? Hivi inakuwa ni sahihi ama kunakuwa kuna ushamba fulani hivi kama wanavyozungumza baadhi ya watu kwenye comment?
Kwanza mimi siamini kila wanachokisema kwamba kwa mfano Diva leo amesema kwamba analipa kodi milioni 60 kwa mwaka.
Yes, milioni 60 ya kwa mwaka.
Kama mtu mwenye akili zake timamu anaweza akatoa milioni 60 akalipa nyumba na asiwe hata na kibanda cha kujishikiza.
Hehe, wanakwambia kwamba kipato leta majivuno, unawezekana pesa na usijenge kabisa ukaishi kwenye apartment.
Ehe, kwa nini hiyo hela ambayo wanalipa kwenye nini, kwenye nyumba za watu, kwa nini asijenge? Kwa mimi siamini. Umeona, kwa sababu walikuwepo mastaa wengi sana ambao wanaonyesha mitandaoni kwamba wanaishi maisha mazuri, lakini ukiwafuatilia kiundani unakuja unagundua kwamba mbona maisha yao ya kawaida tu. Kwa mimi
Mbona maisha ya kawaida tu.
maisha yao ni ya kawaida tu, ni kama mimi tu. Kwa mimi siamini kwa huenda kila mtu ana maisha yake aliyochagua, ila turudi kwenye point ni kwamba ni ushamba tu.
Okay, sawa, nina list ya wasanii watatu hapa, utaniambia ni nani ambaye anaishi maisha yake lakini ni nani ambaye anaishi maisha ya kufeki, au sio eh? Okay, sawa, naanza na Harmonize kutoka Konde Gang. Vipi huyu jamaa anaishi maisha yake ama anaishi maisha ya kufeki?
Kama hivi huyu jamani ndo huyu anaishi maisha ya kufeki. Yaani hakuna msanii ambao
Jamaa, okay sawa. Okay, sawa, jamaa ana feki au sio bana? Vipi kuhusiana na Alikiba, mzee wa Kings Music, vipi anaishi maisha yake ama naye ana feki?
huyo mkaka jamani, huyo ndo anaishi katika wasanii ambao wanaishi kwenye maisha yao halisi ni Alikiba.
Alikiba eh? Okay sawa, lakini vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, anaishi maisha yake ama naye ana feki? Eh bana, asante sana kwa time yako bana. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuemeka safi kabisa, na hii hapa inaitwa Bina TV, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment ambazo zinafanya poa any days any time, bata kwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinakuletea zile infotainment kuhusiana na wale ma celebrity, kitu ambacho wamekinukisha kinoma noma kupitia mitandao.